Zote na maarifa yake yote na mamlaka yake yote na upendo wake wote na malaika zake wote na majeshi yake yote na utajiri wake wote na uzima milele wote. Ukamtaka Bwana. Na hii ndiyo ambayo inatofautisha kanisa hili na kanisa lile, na hili inatofautisha Mkristo huyu na Mkristo yule, kwa sababu mmoja amemtaka Bwana na vyote alivyo navyo, lakini mwingine akataka vya Bwana, Bwana hakumtaka. Maanake huyo bado anakosea mahali. Lakini ukimjua Mungu sana, maanake vyote vitakuja katika maisha yako. Na ndio maana akasema kwenye kitabu cha Mathayo ya sura ya 6:33, asema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Maanake cha kwanza, kabla ya kuanza kuomba utajiri katika ufalme wa Bwana, kabla ya kuanza kutaka pesa kwenye ufalme wa Bwana, kabla ya kutaka magari kwenye ufalme wa Bwana, cha kwanza lazima utake ufalme wake kwanza, lazima umtake yeye mwenyewe kwanza, alafu mengine automatically vitakuja katika maisha yako. Nilikuambia 2023 utatembea na kibali cha Bwana, utatembea na kibali cha Bwana. Unapozidi kumjua Bwana ndivyo ambavyo mema yanakuja kwenye maisha yako. Unapozidi kukaa mbali na Bwana ndivyo mabaya yanakuja kwenye maisha yako. Mjue sana Mungu. Yaani ukimjua sana Mungu haupati shida. Hebu jaribu acha kusoma vitabu vya kujua wachawi sana, vya kujua mapepo sana, vya kujua mizimu sana, alafu badilisha mtazamo wako hivi ghafla, alafu anza kumtafuta, kumjua Bwana sana, kujua nguvu zake sana, kujua maarifa yake sana, kujua njia zake sana. Biblia inasema wazi ya kwamba Musa alizijua njia za Bwana, lakini wana wa Israeli waliyajua matendo yake. Hawa ni watu walio tofauti. Kuna ambao wanajua miujiza ya Bwana, lakini Musa alikuwa anajua chanzo cha miujiza ni kitu gani katika maisha yake. Yaani Musa anajua kabisa njia ya Bwana, nikipita hapa pale nitakutana na Bwana. Lakini wana wa Israeli walikuwa wanasubiria kwamba mana zishuke, wanasubiria kwamba wavishwe mavazi mapya kwenye maisha yao, lakini Musa alikuwa anazijua njia za Bwana. Maana nini? Alifanikiwa kumtafuta Bwana sana, alifanikiwa kumjua Bwana sana, alikuwa anaongea na Mungu sana, alikuwa anampenda Mungu sana, na ndio maana akasema ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Wale wamtafutaye kwa bidii ndio ambao watamwona. Manake hauwezi kumtafuta mtu kwa bidii kama haumpendi. Huwezi kumtafuta Mungu kwa bidii kama Mungu haumpendi. Kinachokufanya umtafute Mungu kwa bidii ni kwa sababu unampenda katika moyo wako. Kumpenda Bwana si kwamba unampenda, matendo ndio yanathibitisha kwamba unampenda Bwana ama haumpendi Bwana. Ukimjua Mungu sana, ukikaa nyumbani kwako utasikia amani inakuja katika maisha yako. Ukimjua Mungu sana, hautasikia upweke katika maisha yako ukiwa mahali. Unajua kuna wakati unakaa unahisi kabisa kama nimeachwa, niko peke yangu. Hata kama una familia, hata kama una watoto, hata kama una fedha, unasema unahisi kabisa kama mbona kama niko peke yangu. Maanake pale umeacha kufocus kumtazama Bwana, alafu ukatazama vitu vingine. Lakini ukifocus kwenye kumtafuta Bwana, huzuni haitakiwi kwenye maisha yetu ya kiroho, haitakiwi kwenye akili yetu hata wakati mmoja. Kwa maana Bwana ni Bwana wa faraja. Bwana ni Bwana wa faraja. Na alifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Unajua leo iko vice versa. Leo watu wengi nyumba za ibada wanazikimbia. Manake hawataki hiyo kwamba nyumbani kwa Bwana kuna ushindi katika maisha yangu. Lakini wengi wanazikimbia nyumba za ibada siku ya Jumapili. Kwa sababu gani? Wameshindwa kujua wao waliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Biblia inasema kwamba kama alivyo mama ndivyo alivyo binti yake pia. Like a father like a son, kama alivyo baba ndivyo alivyo mwana pia. Na ndio maana Yangu inatembea pale ndani yake. Manake kama alivyo Baba ndivyo alivyo Mwana pia. Inatakiwa kuchanjwa damu yako isome damu ya mbinguni ya Mwana kondoo katika maisha yako. Inatakiwa isome DNA ya mbinguni katika maisha yako. Ikisoma DNA ya Mungu ndani yako, manake tayari umeama kwenye kuwaza kama mwanadamu wa kawaida, umeama kuwaza kama watu wa kawaida. Kama kuna kitu ambacho nitakwambia mara kwa mara, kataa kujifananisha na watu wengine katika maisha yao. Kataa kuwaza kama watu wengine katika maisha yao. Kataa kuona kama wao. Wao wanaona kabisa kwamba hakuna mpenyo, lakini wewe kataa kuona kama wao, kwa sababu wewe unamwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Wewe unaona kabisa kwamba nitapenya. Haijalishi kwamba leo nimekosa, lakini kesho inakuja nitapenya pia pale. Haijalishi kwamba nimefukuzwa mahali, lakini kesho nitakuwa na sehemu yangu mwenyewe na nitakaa pale. Sio kuanza kukusanya mabegi na kukimbilia kijijini. Na ambaye kijijini kwenyewe ulipotoka pale hakuna kanyumba kamoja kamsonge. Mtakaa pale nyumbani familia 14 kwenye kale kanyumba. Kataa, sema Bwana, sitarudi tena mimi kule kwenye ule msonge pale. Hapa hapa nikosa makao, najua na makao yangu katika maisha yangu. Nitapita na nitafunga mlango na mimi nitatembea kwenye upendo wa Bwana. Ninaongea na watu walio macho hapa ndani. Imani, simesema imani ilikuwa na hakika. Imani ilikuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo si lazima tunaongea kinyume na watu ambao hawamjui Yesu Kristo. Yaani haina maana kwamba wao ni wabaya, ni wazuri sana. Kwa sababu ukipata neema ukopo utashangaa na kuovertake hata wewe. Kwa sababu wote ni watu wa Mungu. Ila tofauti kuna ambao wameamua kubadilisha tu mfumo wa maisha. Lakini watu wote ni watu wa Mungu, wawe wapagani, wawe Waislamu, wawe Wakristo, wa dini zote, makabila yote ni watu wa Mungu. Ila matofauti ya watu wa Mungu na wana wa Mungu. Kwa hiyo waliompokea, anasema wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, ambalo kwa jina hilo unaweza ukaamuru vitu vikatokea katika maisha yako. Kupitia jina hilo la Yesu unaweza ukaamuru biashara itokee na ikatokea katika maisha yako. Unaweza kuamuru ndoa iwe na amani na ikawa na amani katika maisha yako. Unaweza kuamuru biashara ina mpenyo na ikawa na mpenyo katika maisha yako. Kwa jina hilo hilo la Yesu. Shauti mbili, haleluya. Mjue sana Mungu. Ukimjua Mungu sana utaongea kama anavyoongea. Ukimjua Mungu sana utawaza kama anawaza. Maana unaposoma Biblia ni mawazo ya Mungu yako pale. Unaposoma Biblia ni sauti ya Bwana imekaa pale. Unasoma Biblia maana yake unamsoma Mungu mwenyewe ndani ya Biblia. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na pasipo yeye hakuna kitu kilichofanyika. Maana unaposoma Biblia unamsoma Mungu mwenyewe katika maisha yako. Na ndio maana Mungu hana mbadala katika neno lake. Neno lako ni lile lile, limenyoka vile vile. Hana mbadala kwamba utasoma hii, hapana. Ana Biblia moja takatifu tu ambayo ametupa kwa ajili ya maisha yetu ili kwamba tuweze kumjua Bwana katika maisha yetu. Kama uko hapa ndani umesema amina kubwa tena. Mjue sana Mungu. Ukimjua sana Mungu unatembea kifua mbele. Kwa nini unalala ukiwa na uoga sana? Ni kwa sababu haujamjua yule naye. Ndio maana ukilala saa nyingine wengine hawazimagi taa nyumbani kwao, wanaogopa. Hivi taa inaweza ikamzuia mchawi kweli? Taa haiwezi kumzuia, inaweza kumzuia shetani na mapembe yake kama anayo. Haiwezi kumzuia. Taa haiwezi kuzuia chochote, unajifariji kwa kitu ambacho hakina msaada. Msaada wa kweli ni Yesu Kristo pekee katika maisha yako. Shamjua yeye hata kwenye giza totoro unalala pale. Maana amekwisha kusema mimi ni nuru ya ulimwengu. Kwa ni zaidi ya umeme wa TANESCO unaona katika ile wakati. Yaani nuru katika maisha yetu na ni mwangaza.